Bwana, niko hapa, anaitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili. Unajua kuna bangi na bangili, kimoja inabidi ukae nacho mbali. Kuna njaa na njama, kimoja inabidi ujitahidi katika kukiepuka. Yote kwa yote, niko hapa kukukumbusha kwamba usisahau kulike, kucomment na zaidi kusubscribe channel ya Keyto Kae. Andika Keyto mwana wa Kae au Keyto Kae ili uweze kusubscribe, uweze kupata habari na movie tofauti tofauti na comedy ili uweze kupata elimu kwa njia ya burudani. Asanteni sana, ni mimi mtoto wa mzee Mswahili Madebe Lidai. Asanteni sana, ni mimi mtoto wa mzee Mswahili Madebe Lidai.
Asubuhi.
Safi
Vipi mechi mmekuwa jana imeishaje?
Kwani wewe mwanangu upoje wewe? Yaani asubuhi asubuhi umekuja oh, vipi habari za mpira?
Sasa bwana mwanangu unakuza taratibu tu na kuja na hasira namna hiyo au mmefungwa?
Wewe huoni kama unadharau nani ofisi yangu? Au unaona una kawaida tu? Kwa hiyo nataka asubuhi asubuhi ofisi yangu inuke kikuna, si ndio?
Abasi samehe mimi bwana ndugu yangu bwana. Mimi sikuweza ameandaa ni yangu tuijua.
Sasa nikusamehe. Wewe unatakiwa umeamka asubuhi, piga mswaki huko uani, ukija huku safi. Wewe unakuja na mswaki wako hadi hapa ndio nini sasa? Au kwa vile nyumba ya babako?
Sasa masuala ya nyumba baba na masuala yanaingilia vipi?
Kwani wewe masuala ya mpira kufungwa amekujaje hapa ofisini kwangu?
Sasa samahani ndugu yangu.
Wewe marehemu baba yako tulikuwa naye tunakaa naye vizuri hapa. Hajatuletea mambo kama hayo. Wewe tu ndio unatuletea mambo ya Kiswahili Kiswahili. Asubuhi asubuhi umekuja hapa tena na miswaki yako. Tulikuwa tunacheza bao hapa, tunacheza drafti salama salmini bila kubeba beba miswaki wala nini.
Kwani kuna nini? Mbona unapiga piga kelele asubuhi asubuhi?
Ah, si huyu naye mtoto wa marehemu anatusumbua na nyumba yake ya ulisi. Mtu asubuhi asubuhi kaja na mswaki wake anakaa hapa tena. Kwa hiyo hapa tena tupige stori na kikuna ajue. Yaani harufu yote hapa kulikuwa ng'ee kikuna kitupu.
Achana naye, ataka kuchanganya mambo yenyewe asubuhi asubuhi kutana nikosha namna hiyo.
Sana wewe ndio umefanyaje? Stori ziko wapi? Na kamba je?
Yaani mimi nimeamka asubuhi, umeona bwana, kucheki mfukoni humo nakuta fedha. Mi kujihuya fedha hii imekuwa kuwaje mfukoni mwangu? Sasa hapo idara ya kumbukumbu ndio ilivuruga kila kitu, kufanya mimi kupita kama majei hapa kuweka vyombo unavyoona hivi.
Unasemaje?
Nimebusti.
Ha? Kwa hiyo la mteja ndio umeenda kunywa pombe yani.
Kwa hiyo mwenyewe akija hapa tutamwambia nini?
Hebu sikiliza nikuelekeze. Wewe unanikubali mimi professional kutengeneza nyayo huyo. Nitaingia kati hapo, kuna makatapila kufanya kuyaonaona kila siku nikipita pita. Nita design ile fresh kabisa. Nyayo itakaa fresh, utaona tatizo.
Kwa hiyo namaanisha kwamba yani tuweke katapila ni tairi ya gari yani. Si ndio maana yake? Sasa hapo professional iko wapi? Najua sisi tunajulikana ni professional. Professional hapo inatokea wapi?
Yaani professional utabaki kuwa pale pale. Kutokana mimi mwenyewe mtaalamu wa kudesign hili swala wewe mwenyewe unalijua. Uniona ba? Nitarekebisha fresh kabisa, nitatoa kitu mwenyewe, aleta mwenyewe kitu chake hivyo na Mungu. Huyu bwana Mamba leo katoa kitu konki. Haina shida, wewe niachie mimi.
Bwana utajua mwenyewe na mteja wako.
Hilo ndo lojisahau. Sasa akifika hapo mwenyewe wewe niachie kila kitu, usizungumze tena neno moja. Kufanya wewe unasikiliza tu, mimi nitamweka sawa. Haina tatizo.
Natoka mkosi huu na kuja mkosi huu.
Kuona mimi nijumulisha kwenye nkosi itakuuliza mtu mwenyewe umelalia tumbo wewe. Maana unaolalia tumbo ndo kulopoka lopoka maneno ajabu ajabu. Hata mtu kese mtu kumbambikizia. Sema kitu kimoja nilichofeli bwana. Kama una bukumbili niachie nikazimua hata supu kidogo mdomo wa uchungu.
Kwa hiyo sasa mke wangu umepangaje?
Mimi nimepanga baadaye niende huko. Mume wangu, viatu hivi hapa. Lakini dawa imeisha. Ingekuwa vyema ungeandaa mapema maana baadaye sije akaleta lawama.
Sasa mke wangu nachokuomba kitu kimoja. Utakapoenda huko usiende kufanya fujo. Yule ni mtoto mdogo tu. Nenda kamweleze kwa taratibu na imani atakuelewa. Utakapofanya fujo unaweza kumsababishia mama pressure tena.
Yaani mume wangu, mimi nikienda lazima nimfundishe adabu kidogo. Yaani ugomvi wote utakuwa hao ni mabwana zake tu. Mdogo wangu mimi namjua, hajatulia hata kidogo.
Na ndio maana nilitamani kumuoa wewe.
Ungemweza kweli?
Kwa nini sasa nisimweze? Wewe mbona umeolewa umetulia? Na imani hata yeye angetulia.
Haya basi mume wangu, usichelewe kurudi.
Za asubuhi.
Nzuri. Karibu.
Haya, asante. Vipi bosi, nikuletee nini leo? Kuna chapati, maharage, supu ya utumbo. Safi kabisa. Nikuletee nini?
Hapo uliposema supu ya utumbo hapo ndio kwenyewe hapo. Kwani leo kuna utumbo wa design gani? Kuna taulo na bomba ama vipi?
Kuna taulo, kuna bomba. Si nikuletee nini?
Ehe. Hapo ulikosema wabomba ndio kwenyewe. Sasa enda kufanya katengenezo wa bomba wewe. Weka ndimu na pilipili kwa wingi. Alafu niletee. Ila kilichokuwa hapo sasa. Kwenye suala la pesa hapo utapata baadaye.
Waa! Nani? Mimi wewe? Yaani nitoke hapa nikachukue supu nikuletee wewe, hela nije kuchukua baadaye. Umesahau eh? Nilikukopesha ukakaa na hela yangu miezi miwili, ukasababisha mpaka mimi nimekatwa mshahara na bosi wangu. Alafu leo hii tena mimi nikachukue supu nikuletee wewe, hela nije kufuata baadaye. Mimi wewe. Kitu kama hicho hakiwezekani.
Kwani kinachoshindikana hapo kwenda kuniletea mimi supu nkala, alafu pesa ukapata baadaye mimi.
Na wewe?
Mimi nimeshakula kwa mke wangu. Nimekula mapochopocho asubuhi. Ameniwekea kiporo. Nimekula zangu ndo nimekuja ofisini. Mimi labda tuonane mchana. Kwani mchana umepika nini?
Kama kawaida, kuna pilau, nyama, ile ile unaolipenda.
Ehe, kwenye pilau hapo. Na mimi niweke kwenye listi.
Ah, basi sawa.
Haya.
Nitakuletea.
Yaani kitu kinachoniumiza mimi kichwa najua bwana. Mimi mbona hapo watu nawakopesha kazi zangu nazofanya hapa. Mimi nikamwekea soli imeharibika pesa. Sileta ahadi kwamba taleta kesho kutwa pesa yangu. Mbona mimi nilimtengeneza vizuri? Yaani wao supu ya buku tu kushindwa kunidhamini baadaye kuja kuchukua.
Yaani hapo ulikuwa huna haja ya kulalamika. Viatu vyako inabidi ubadilishe hiyo soli, urekebishe, uvishone viwe kama zamani. Hiyo mada wewe kulalamika kuhusu supu ilikuwa tatizo dogo tu. Ungekuwa na hela ungenunua supu, ungekunywa, tatizo limeisha. Rekebisha hivyo upate hela. Mwenyewe ni mstaafu.
Kwani ulianza vizuri tu kunielekeza mbona? Kutajataja stafu ndo kunitetemesha mimi au vipi?
Mstaafu.
Mimi mwenyewe baba yangu amestaafu kokota korosho mwaka huu naenda kukopa mimi. Swala la ustaafu kwangu kitu cha kawaida.
Mstaafu.
Swala la ustaafu wake wewe usikusumbue. Mimi nitaidili naye akifika mimi kila kitu tutamalizana naye. Ustaafu wake nini?
Mstaafu.
Unajua unaponikalabula mimi hapo tu acha mikwala bana.
Mikwala nini? Wakati nishakwambia ni mstaafu.
Na mimi nitakuja kustaafu kazi yenyewe.
Sawa, ila mwenyewe mstaafu.
Kwanza hapa mpaka nipate katapila la kudesign.
Ha? Utafute tena katapila na viatu hivyo?
Hapo kwanza tumbo linafanya kupanga, ngoja mpaka nipate pate vitu vya kutia tumboni mimi nitarekebisha tu hizo.
Unalala. Mstaafu.
Eh bwana, vipi kaka?
Aha. Kama kawa.
Naona shughuli zinaenda. Sasa nataka nifanyie manuva kidogo hapa mzee wangu.
Ah. Kitu cha petroli tu eh?
Nataka uning'alishie niking'aya. Nataka nitoke.
Wewe.
Eh. Wewe.
Wewe. La supu hii.
Elekea amechoka sana bwana wewe. Sasa sikia kaka, mimi naingia kishopu hapo.
Haina shida.
Na hapa ni sori au wewe?
Petroli hiyo.
Sasa hebu nipe kwanza hiyo.
Sijui umeelewa. Mimi na kumbukumbu mzuri. Ile pale ilikuwa ni nyekundu.
Ile bajaji ilikuwa ya bluu. Kwanza wewe mwenyewe nashindwa hata kuelewa. Hivi haya macho au nyanya? Bajaji ilikuwa ya bluu.
Ilikuwa nyekundu, wewe mbona mbishi mwanangu wewe?
Rangi ya bluu.
Kwa hiyo mimi na macho haya sijaona. Unataka uniambie pale mimi sijaona kitu, si ndio? Ile ilikuwa nyekundu, ile ilikuwa na bampa hivi chini. Bampa yake jeusi. Alafu ina yale madude ya kufanya hivi. Nyekundu.
Ya bluu, ushaona?
Ehe.
Vipi?
Sasa afadhali ndugu yangu umekuja.
Aha.
Tunabishana.
Ndio.
Wewe ndio utatusaidia. Unakumbuka siku ile kulikuwa na mashindano pale?
Ah, mashindano ya bajaji. Nakumbuka tawile.
Ilikuwa rangi gani?
Ile bajaji si ilikuwa ya kijani.
Yaani wewe ndio hujui lolote. Ile ilikuwa nyekundu. Ilikuwa nyekundu, hapo chini ilikuwa na bampa.
Yaani wewe utafute watu wa kuwahujahuja kuhusu mada zetu. Alicho kinena umekisikia. Eti ya kijani. Ile bajaji ilikuwa ya bluu. Tena kama ulitazama vizuri, kule mbele kuna baba mpa meupe. Alafu zile taa zake zile za kumulika mulika usiku zina mafulawa, Kiswahili mnaita maua.
Kaka, mimi naona hapa ngoma hii bado moja, si ndio? Mimi naomba nikajiandae, nikija basi nikute tayari ili nyumbani niondoke. Ila kaeni mkijua bajaji ile ilikuwa ni ya kijani.
Muone yule. Mimi naambia ile ilikuwa nyekundu. Yaani bajaji ya nyekundu hivi na juzi tumepita hapa imeenda hivi. Kweli unachosema sijui maflawa sijui nini, lakini ile bajaji ilikuwa ya blue. Nyekundu.
Sasa usikie. Yaani mimi leo ndo mwanzo na mwisho kufuatana na wewe mahala panapotaka utumike ushahidi wa macho. Kwa sababu macho yako wewe hayo yaoni. Ile bajaji ilikuwa ya bluu, ile kung'ang'ania ng'ang'ania nyekundu.
Mtu ukizoea kwa mbishi mbishi ile nyekundu.
Mume wangu karibu. Karibu.
Ona kikombe kimoja.
Mimi nataka nikaoge kwanza.
Ah. Yaani mke wangu, kuna watu wajinga kweli yani. Si pale mafundi nimewakuta na bishana. Hivi unakumbuka yale mashindano ya bajaji juzi? Hivi ile bajaji ilikuwa rangi gani?
Kwani wewe ulikuwa rangi gani?
Nimekuta nashindana. Mmoja anasema bajaji nyekundu, mmoja anasema bajaji ya bluu. Wakaniuliza mimi nikamwambia ile bajaji ya kijani.
Mume wangu bwana. Kumbe nao ulikuwa hujaiona. Ile bajaji si ilikuwa nyekundu ile?
Ujue wewe unachanganya. Kuna bajaji ambayo ilikuwa inashindaniwa na kuna bajaji zingine. Ile bajaji ambayo ilikuwa inashindaniwa pale ilikuwa ni ya kijani.
Ah, kumbe ile bajaji iliyokuwa inashindaniwa.
Ndio.
Ile bajaji si ilikuwa ya blue ile.
Ulikuwa unaenda kuoga? Naomba nenda nikaoge.
Hebu acha hapo. Alafu masuala yako kutuletea mambo ya kilofa hapa si hatupendi. Hayo mambo yako fanya akiwa yule. Nikiwepo mimi vitu vina adabu hapa. Hebu acha.
Sasa mwanangu kushona hapa tu kidogo na safari yangu rafiki yangu na mind kitu kidogo kama hichi rafiki yangu.
Wewe hapo hapo naona padogo hapa, mbona sisi tunatumia hapa tunakulipa.
Mwanangu mnakuwa mili mikubwa leo ndogo rafiki yangu. Yaani kipande hiki cha uzi kushona hapa tu rafiki yangu na mind
Na wewe yani sisi kipande hichi tu kutumia hapa tu jumba lote hili. Yaani una mind wewe mwenyewe mbona una roho ndogo, mbona tunakulipa?
hata mshone bure hapa kwa baba yenu.
Na wewe ulitaka ushone bure uozi wa babako. Wewe babako ili jumba tu.
Hebu acha.
Nyewe wanangu nyewe mtakuja mtaama hapa mimi nawaambia.
Na tuame tu, kwani sisi wenyewe baba zetu anazo nyumba za ulisi vile vile.
Basi mkafanye kazi kwa baba yenu, lazima mfanye kazi hapa.
Tunaenda kufanya kwa baba zetu na wewe kafanya kazi kwa baba yako. Ah.
Kumbe kwa babako ndo hapa. Naye kafanya kazi mbele ya safari, kashonee huko.
Alafu wewe ndio unalelea mpaka nakuja kuja hapa muda wote.
Sasa mimi namlea nini yule? Mimi namlea yule.
Mtama hapa, mtama.
Hatuama, hatuama, hatuami.
Yaani leo ujasiri kautoa wapi kufika mpaka hapa liko mamba? Eh? Sasa leo nitakuwa namkomesha kila siku akitoa manyao yake mimi nakata kabisa. Alafu tuone na kwa vipi.
We mamba bwana, mamba gani we mamba wa unaogopa kiboko?
Sasa ngoja. Juzi ulileta ripoti kwamba ameshona viatu vyake bure hajakupa pesa. Kilichokufanya ulalamike nini? Mbona leo kushona? Acha ulofa na kesho akija nikazie kama nilivyomkazia mimi leo hapa. Umenielewa? Mimi naongea na wewe umenihuja.
Mume wangu, mbona unavaa viatu hivyo?
Viatu vyangu bado nimeviacha kwa fundi vinabrashia. Kwa hiyo nimeona bora tu nivae hivi.
Sasa bora uvae hivyo ukashone kabisa.
Hivi. Wewe ndio kupunguza tamaa. Basi ndio hivyo. Ah, fundi.
Niambie.
Natumaini saizi vitakuwa tayari eh? Sasa mwenyewe nimeshaingia kabisa vitu mbaya, nimalizie kutoka.
Sawa. Haina.
Hapa safi sana. Hapa safi sana. Fanya. Sasa fundi, alafu na hivi nataka unifanyie mpango hapo. Unaona kiniachia hapo.
Hichi kuniachia.
Isha hapo. Rekebishe. Hii pesa kwa ajili ya hivi.
Eh?
Umeona? Hiyo nikirudi nitarekebisha hela yako.
Haina shida.
Ah, poa.
Shona hizo viatu.
Umefanya kwenye gawanya pesa.
Ugania nini?
Pesa wingi yani.
Wewe jana si ulichukua hela ya mstaafu hapo? Mbona hatujagawana?
Sasa leo mstaafu wewe kwani ulifanya?
Mimi si ndo nimepokea kazi au ulipokea wewe? Wewe jukumu lako ni kuhakikisha kwamba unafanya kazi, sio kupokea hela. Jukumu la kupokea hela ni mimi, jukumu la kupokea kazi ni mimi. Mimi ndo nagawa, sio wewe. Sasa hela yako ya jana umeenda kutumia mwenyewe, na ile hela ni ya mstaafu.
Unajua unakotaka kuelekea wewe kusababisha watu wagombezea. Atakuja mtoto baba mwenye nyumba hii ajigombeza ugomvi usiohusika. Sawa. Fanya gawanye pesa hiyo. Oh. Mimi nikimaliza kiatu tu ushatoa pesa. Nitakuja nikutoboe mashavu baada ya kutoboa kiatu. Sawa. Naomba fanye mpango wa kugawanya pesa. Ninachokiongea umenielewa? Alafu bana chekesha.
Vipi wewe? Hapa kuna njia imenyoosha. Kwa hiyo ninyoshe moja kwa moja. Alafu sawa basi ngoja ninyooshe.
Kuna nyumba ya blue hivi hapo kwa mbele kidogo kuna mwembe.
Ehe. Mafundi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Naona mambo yanakwenda, si ndio?
Harakati zinaendelea. Vipi bwana? Mzigo wako ulipata?
Barabara nimepata. Kamata.
Bwana, hebu katafute change kwanza.
No, no, no. Keep change.
Sawa. Pelu! Pelu kama Pelu! Anapeperuka, anapeperuka. Pelu we. Mbona mambo ya Pelu huyo? Kwani yule bwana anafanya kazi gani? Jana nichanganya. Maana asubuhi anakuja anapaki gari anaenda kulala. Kama saizi anaenda kunywa supu, baada ya muda utaona anarudi tena. Jioni anaondoka. Kesho asubuhi anarudi.
Yule mtoto mwenyewe sinamuona shombe shombe yule. Wale wanakuwaga na visima wale vya mafuta vya ulisi wale. Walivilisi baba zao.
Ah, dakika 5. Ah. Sawa. Haina shida, nakusikilizia. Eh.
Napepea
Kweli.
sasa hivi pale anapita kwenye shelisheli tu maremba babake anachukua noti ndio ile kupita nazo mtaani.
Huyo na kijali chake. Pelu we anapeperuka yule. Na mimi baadaye nitakuwa kama vile na kindinga changu pa. Anapotembea sasa kimikogo. Kama upande mmoja vile kakatika.
Hiyo sasa itakuwa tamaa hiyo. Yaani wewe ndio kindinga kama kile kwa kazi yako kutoboa toboa soli hapo.
Kwani haiwezekani? Mtaja maskini ni viatu vyake mwenyewe.
Au ndo katika wale walio claim kwamba tajiri wenu wa kwanza hapa Tanzania hapa alianza na biashara ya kushona viatu haya.
Sasa je, sasa wewe uone kwa huo ni mfano tosha kabisa.
Huo mfano butu. Sema nini? Fanya kwa mgawanyo wa pesa hiyo. Unajua pesa ya pili inaingia sasa hivi.
We. Hii kwa ajili ya chakula mchana. Kwanza wewe ushakula? Sasa hii tunatumia kwa ajili ya chakula cha mchana.
Sawa, utanipa nidakula pesa, lakini bado kati kila pesa nyingi huwezi kutoa yote tu.
Wewe si unajua kama mimi na familia na mke nyumbani. Sasa nakupaje? Nakukatia katika ile chakula utakula. Inabaki na mimi nampelekea mke wangu.
Sasa hata kama utampelekea mke basi fanya pata buku mbili nikazitue pale kwa mama J.
Sawa, basi nitakupa jelo.
Sasa jelo tena ya nini? Mimi kwa mtoto mdogo.
Tumekubaliana nitakupa jelo?
Hayawezi kupatikana makubaliano upande mmoja bana. Fanya mpango nipe buku mbili mimi nikabusti bana.
Sawa, basi nitakupa buku.
Kwa nini unakuwa ngumu kuelewa na unapenda ngami? Mama J hana kitu cha buku, anaanza buku mbili.
Basi sawa, muda wa kula nitakupa buku na jioni nitakupa buku.
Hapo sawa, si ndio hesabu ile inagusa kwenye buku mbili tu. Basi poa, haina tabu.
Karibu.
Asante. Kwema jamani.
Wema. Kwani vifanye nini?
Ah, nataka vishine, unajua? Vishine.
Hivi vishaini.
Vishine.
Sasa mimi vishaini vina shaini nini?
Hivyo somo vinashani hivyo unasafisha na petroli hivi.
Petroli. Piga petroli.
Buku.
Halo. Ya, nipo kwa fundi viatu hapa.
Sio fundi viatu, fundi vatu.
Ah, nipo kwa fundi vatu. Ya, fundi vatu. Du? Kwa hiyo nirudi nyuma tena sio? Baby. Basi poa, haina shida. Poa. Fundi, hauna viatu kidogo vya akiba?
Sio vya akiba hivyo.
Basi sawa, nitavipitia basi, nafika hapo mara moja.
Vya benki kuu hivyo.
Mimi unielewe kwa nini?
Nimuelewe wapi? Namuona kanyolomboka nyolomboka tu. Mtoto wa kiume vile mapaja nje nje.
Wale watoto wanaogesha na mwenzao tu kabisa, mambo mengine kuonekana kaumuluti narudi tena.
Ah, pilau moto. Weka hapo juu. Haujachelewa. Haya, kata vya watu wawili.
Hela hii nenda sokoni na kuna chakula cha mchana napika. Utakuja kula nyumbani.
Sasa na mwenzangu je?
Utakuja kula naye?
Ah. Basi tulipia watu wawili.
Silipi. Kwa sababu wewe umeniacha nyumbani mimi, unasema utarudi sasa hivi. Mpaka sasa hivi mimi nakaa nakusubiria wewe. Yaani nenda kununua chakula sokoni, utakuja kula nyumbani. Kama hutaki utakaa hivyo hivyo na chakula.
Haina shida, basi baadaye takupa, sawa?
Nani?
Ah.
Sasa hapa kuna haja gani ya kuwa na mke? Si bora usiwe na mke tu kama mimi.
Bwana jua kali kinoma. Tunazunguka zunguka hivi. Na mambo ovyo. Vipi mmepata nyinyi?
Nani?
Yaani mmekula?
Oya, Pelu huyo, Pelu. Pelu, Pelu huyo. Pelu anarudi. Pelu huyo. Ah. Oya, nimwambie nini? Atupe tena. Kitu cha tena.
Yule si ndio ulothibitisha kwamba maneno na habari uelewa. Atoe tena ungekuwa wewe kweli. Yule ashotoa 10,000 yake, wewe umeleta tamaa umempa mkeo.
Si ilikuwa bahati mbaya tu. Anapepeluka, anapepeluka, anapepeluka. Oyo.
Oa Pelwe. Nije baadaye kuangalia movie rafiki yangu.
Pelu, we nini wewe?
Pelwe.
Ukaangalie movie wapi? Mtu unamwona na demu wake, ukaangalie movie.
Yule mwanangu wale nimesema angalia movie kwao.
Kwa hiyo mwanao akiwa na demu wake ndo naye ukaangalie movie.
Ndio.
Huyu upoje huyu ndugu yako? Wewe si mtoto wa marehemu? Waambie wapangaji wako, nataka niangalie movie. Acha mambo yako.
Ndio watakuja basi sasa hawana vibanda kwa nini sasa wajengee.
Ndio lisi watu umezidi.
Kwa taarifa yako, ule mtoto kembeshombo, mtoto ana asili ya Kiarabu. Sasa unapotaka kwenda kutasikia mtoto marehemu kaachiwa nyumba na akaenda kupewa nyumba nyingine.
Nyumba kuna pombe nao.
Yaani upo sahihi na Dar es Salaam kwa taarifa yako nyumba nyingi zinapigwa eti.
Ukasikia watu wanaitana, njoni muone ex nyumba nabomolewa. Tizama.
Project kita kwenu mnabomolewa nini? Hao Tanzania mjakiwa pa ulisi.
Kumbe wapi umezidi? Hii nyumba sio yenu. Hii nyumba ya ulisi kwa taarifa yako. We mtoto wa marehemu tu. Hilo muone kwanza. Unalinga. Kijumba chenyewe kinavuja hiki hapa, hiki kitu kijumba cha ulisi. Unanikausha mate tu, njaa inaniuma.
Alitujishauri mtoto si wa kiume ujue. Mambo yake mambo mengine na maisha vitu na tofauti tofauti. Mimi ndio simtakitaki kuja hapa.
Bwana, mimi njaa inaniuma, unachanganya.
Ile swala kweli mimi hapo kidogo, ila yote yaweka mbele zake. Unaenda kumuoa mtu kama Nodi bana. Kidogo tu umekula mbavu. Kidogo ya chembe mara kachukua feri.
Kwa mimi mtu wangu anodi.
Alitupa namba kile zaidi ya Nodi bana.
Mstaafu.
Natumaini viatu vyangu tayari umeshamaliza kuvishona, kwa hiyo naweza nikavichukua.
Viatu hapo blaza vimekuwa bado kidogo. Hii yote kwa sababu mimi mwenyewe nimetoka.
Umetoka? Umemwambia huyu mimi ni nani?
Mstaafu.
Poa, mbona kama unanichukulia poa yani? Unajua viatu ni vya nani? Hivyo viatu ni vya mtu ambaye amesababisha mimi nikaliona jua la hii dunia. Alafu wewe unamdharau. Alafu unanidharau na mimi. Hivi unaelewa ni kwa nini wewe unaniita mimi mstaafu? Au unaelewa ni jinsi gani ambavyo mimi nimelipata hili jina la mstaafu? Mimi nilikuwa nina uwezo wa kuchomoa utumbo kutoka kwenye tumbo la mtu na kusababisha akautafuna kwa kinywa chake. Na wewe unataka utafune utumbo wako kwa kinywa chako mwenyewe, si ndio? Au nyinyi wote mnataka mtafune utumbo wenu kwa kinywa chenu wenyewe?
Hapana blaza mstaafu. Ila hii hapo ukinipa dakika 30 nitakuwa nisharudi nisharekebisha fresh kabisa.
Wewe ajifanya chizi eh? Ifa umevurugwa au sio? Ni chizi zaidi yako. Dakika 30 sio nyingi. Nitakusubiri ndugu yangu. Hata usiporudi nitakutafuta popote ulipo, hata kama ni kuzimu nitakupata, na nikikupata utajuta kwa nini ulizaliwa. Na wewe ndugu yako asiporudi utajuta kwa nini ulizaliwa.
Vipi shwari? Tayari?
Habari fundi.
Ah, safi.
Zamida.
Nzuri.
Nimekuja kufuata mzigo wangu.
Mguu yako?
Viatu vyangu. Sasa mbona kimoja? Na hicho pia ni cha kwangu.
Hiki cha mteja wangu bwana.
Hicho kiatu ni cha kwangu bwana.
Hiki nimekwambia cha mteja wangu.
Hicho kiatu ni cha kwangu mbona?
Ba, hiki kiatu ni cha mteja wangu, mbona uelewi?
Ewa vipi? Mbona mnapiga kesi? Muongee muelewane. Mbona kama mnachambana? Tatizo nini?
Yaani kwamba
Kwangu. Yaani nitakuwa nimechanganya tu, lakini vyote hivi ni vya kwangu.
iko kiatu mimi ni cha mteja wangu, itakuwa ndio amechanganya alivyoleta hapa.
Mimi naondoka navyo. Huyo mteja wako akija akisema hivi vya kwake, njoo naye nyumbani kwangu.
Muone yule. Eti
Mbona viatu umevichanganya vipi? Viatu vya mume. Karibu mume wangu.
Hivi unazo na ulikuwa unaongea na nani?
Kwa tunaongea tu na mtu hapo. Amemaliza maongezi, kwa hiyo ameshakata simu.
Usinifanye mimi mjinga. Tena usinifanye mimi mpumbavu. Niambie ukweli, nani ulikuwa unaongea naye?
Kweli tena mume wangu. Tumeshamaliza maongezi, amekata simu.
Wewe. Nitakufanya kitu kibaya. Sema ukweli wako, ni nani ulikuwa unaongea naye? Pokea simu.
Halo.
Kweli bwana, nimechanganya viatu hivi. Sasa hapa narudi hapo mtaani kwako, ndio nifika mbali na viatu vyako. Ili kwenda kubadilisha nikuletee. Sawa baby?
Haya.
Ni nani wewe?
Ni fundi tu mume wangu huyu, amechanganya viatu.
Ni fundi eh? Hivi unanifanya mimi mpumbavu, si ndio? Nakosa amani, nakosa furaha ndani ya nyumba sababu ya mjinga, si ndio? Kwa nini unanichukuliaje mimi? Unanionaje?
Bwana fundi.
Eh.
Bwana si ndo nimesahau bwana, nimejichanganya viatu.
umeona? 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 Mimi si nilikwambia. Yule kachanganya.
Alafu bwana ni kweli bwana, kwa sababu ule mwenyewe alipokuja mwanzo alidai kwamba kama atakuja mtu aliyechanganya viatu tufanye kumfuata kwake. Atangoja mimi mfuate ili achukue viatu vyake.
Ah, sawa sawa. Mbona nisahau? Wewe bado hujarudi bwana, au sio? Tulia.
Hajarudi.
Bado kama dakika 5.
Fresh basi, fanya hivyo maana tunajua time.
Ah. Ah. Mtoto wa marehemu. Mtoto wa marehemu. Oh. Njoo njoo. Oh. Oh. Ah, sasa njoo. Njoo. Sasa vile viatu vyako vile chukua, njoo ushone bure kabisa. Nataka mara moja uangalie angalie hapa na nini ili tuje kurekebisha mambo mengine.
Okay.
Wewe chukua viatu vyako, njoo ushone hapa. Wewe twende. Wewe njoo twende mara moja.
Sasa hapo ubishi umeisha.
Ah, bwana fundi.
Sasa ubishi umekwisha. Huyu bwana ndio mwenye viatu hivi. Huyu bwana alikuja kusafisha viatu vyake. Sasa pale kama unavyojua sisi hatuna viatu vya mteja mmoja ndio tunatumia hivyo hivyo. Wewe ulivyoleta viatu vyako nikampa huyu kwa ajili ya kuzugia pale kidogo. Lakini sasa kwa bahati mbaya huyu bwana akawa amechanganya viatu ambavyo viatu vyako wewe ni hivi hapa. Ni hivi hapa. Wewe kiatu chako kimoja kiko hapa.
Changu mimi nimekuwa hivi hivyo si vyako wewe.
Kwa hiyo huyu bwana ndiye aliyechanganya viatu, si ndio? Yaani wewe unashindwa kuniheshimu mimi sababu ya huyu. Dharau zote unaletea ndani sababu ya huyu, si ndio? Sasa bwana fundi, mimi nashukuru kazi yako imeisha. Ili ubaki nitamaliza mwenyewe.
Hivyo viatu vya fundi.
Sawa, naomba njoo.
Mimi nilipa fundi sasa.
Sikiliza, njoo tuzungumze sisi wanaume, njoo tuzungumze wanaume.
Fundi wanafunzi.
Sikiliza nikwambie, njoo tuzungumze sisi wanaume tutamaliza. Fundi nashukuru.
Nimeshamsaidia. Nimeshamsaidia. Msaada pale. Jamaa pale.
Sasa sijui ufanye nini hapo.
Kwani wewe bado hujarudi?
Ndio sijarudi, ndio niko njiani.
30 zimeshaisha, kwa hiyo utakuwa umesharudi.
Bado brother, mimi bado niko njiani. Ngoja kwanza brother mstaafu, ngoja kidogo. Hebu kwanza ngoja kidogo. Unajua hapo ulipokamata hapa, mate alikuwa yapiti vizuri, sasa hivi fresh. Kamata hapa.
Kamata hapa au sio?
Kamata hapa.
Nikamata hapa mate atakuwa.
Hapo brother mstaafu, umeshapata kibali, kamata popote.
Jina langu naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Mtiule Chata Maalimu Mdoka. Ukipenda unaweza ukaniita Mzee Mwogo Mchungu, Mzee Burunge, Mzee Buyukavu alifichi mbegu, Mzee Jagabule, ukipenda niite Mzee Hambwabwa, Mzee Dihimbwa, yote hayo majina yangu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili upate kuangalia kipindi kijacho katika One Shot Film. Karibu sana. Hala hala na mwiko wakati wa kupakua, ukitaraji ukoko jungu utaliyetoboa. Aliyekaa chini haanguki, maanake keshakaa chini.